Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kujifunza somo muhimu sana katika afya yetu ambalo linahusu kwa kufanya haya kuharisha utakusikia tu kwa majirani. Yaani tunakwenda kujifunza jinsi ya kuzuia kuharisha kwa njia rahisi kabisa ambazo unaweza kuzitumia popote pale utakapokuwepo, iwe nyumbani, kazini au eneo la kazi. Umeshawahi kusikia mtu anasema ninaumwa tumbo, halafu dakika chache baadaye anakimbilia chooni? Ndiyo, huenda kuharisha. Leo tutazungumzia jinsi ya kuzuia tatizo hili kwa njia rahisi sana. Kwa kufanya haya, kuharisha utakusikia tu kwa majirani. Sasa tuende kazi. Sasa hebu tujifunze vitu gani ambavyo kwanza hupelekea kuharisha kabla tujakupa mbinu za kuzuia kuharisha. Mbinu ya kwanza, vitu ambavyo hupelekea kuharisha. Jambo la kwanza ni kula chakula kilichochafuliwa na bakteria. Jambo la pili, kunywa maji yasiyo safi na salama. Jambo la tatu, kutokunawa mikono vizuri. Jambo la nne, kula vyakula vilivyoharibika au vilivyoandaliwa katika mazingira machafu. Jambo la tano, maambukizi ya virusi au vimelea vya minyoo. Sasa, baada ya kuona kitu gani ambacho kinapelekea kuharisha, na sasa hizi ndizo mbinu za uhakika za kuzuia kuharisha ili kufanya uwe na afya njema na kuharisha kutokusikia tu kwa majirani. Ni mbinu za kawaida sana. Mbinu ya kwanza, osha mikono yako mara kwa mara kabla ya kula, baada ya kutoka chooni na baada ya kushika vitu vichafu. Kuwa na tabia ya kuosha mikono mara kwa mara, kwa sababu vimelea vingi tunavibeba kwa njia ya mikono. Ukishika kitu kabla umepeleka mdomoni, hakikisha umeosha mikono ili kuondoa vile vimelea ambavyo tunavibeba kutoka kwa mikono kutoka kwa watu wengine. Kunywa maji safi na salama. Chemsha maji au tumia dawa za kutakatisha maji. Kimekuwa kipengele sana kwa watu kuchemsha maji au kunywa maji salama. Kwa hiyo leo nakufundisha, tunakuelekeza kuna mambo mengi ambayo yanasababishwa na kutokunywa maji salama kama vidonda vya tumbo, shida nyingine kuharisha, magonjwa ya mfumo wa chakula, mengi yanasababishwa na kutokunywa maji safi. Kuchemsha maji sio dhambi. Hebu jaribu kuchemsha maji na kunywa maji salama kuanzia leo. Jambo la tatu, kula chakula kilichoandaliwa vizuri. Epuka vyakula vinavyopoa kwa muda mrefu ili kuhifadhi afya yako vizuri, bali kula chakula ambacho kimehifadhiwa salama. Kuwa na hii tabia kwanza ya kula chakula ambacho kimeandaliwa vizuri. Si tu unakula kula mara pale umekula pale umekula pale. Hakikisha kile chakula ambacho umekula una uhakika na maandalizi yake. Kuna migahawa ambayo inaandaa chakula vizuri na kuna migahawa ambayo haiandai vyakula vizuri. Ukiwa nyumbani, hakikisha chakula kimeandaliwa vizuri. Hii ni kwa sababu ya kutunza afya yako. Jambo la tatu, safisha vyombo na mazingira. Usafi wa jiko hakikisha uko salama, usafi wa vyombo vyako na usafi wa mazingira yanayokuzunguka hakikisha ni salama. Sio unakula chakula kuna inzi wanakuzunguka au unaishi kwenye mazingira ambayo ni rahisi kupata hivi vimelea vinavyosababisha kuharisha. Epuka kula chakula cha barabarani bila uhakika wa usafi wake. Chakula kisichoandaliwa katika mazingira safi ni hatari. Kwa wale ambao wanapenda kusafiri mara kwa mara, basi unapokuwa njiani, beba chakula chako, kifunge vizuri, utembee nacho pale utakaposikia njaa ule, au nenda kula kwenye migahawa ile ambayo imeandaliwa vizuri. Kwa hiyo kula chakula ambacho hauna uhakika na maandalizi yake kinaweza kusababisha upate kuharisha mara kwa mara. Haya ni mambo mepesi kabisa, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo ukiyazingatia, ndugu yangu, kuharisha utakusikia tu kwa majirani ulalamika, bwana tunaharisha. Kwa sababu kuharisha ni homa ambayo mtu anapata kuharisha baada ya kuingiza kitu katika mfumo wa chakula ambacho hakistahili, ambacho si salama. Kwa kufanya haya utakuwa salama na hutasumbuliwa na kuharisha. Lakini ukipuuza, usishangae kusikia majirani wakisema fulani yuko chooni muda wote leo. Tafadhali jali afya yako, washa moto, chemsha maji, osha mikono. Asante kwa kutusikiliza na kutazama. Tuandikie kwenye comment section nini umejifunza na nini unataka ujifunze zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa marafiki ili kukuza show yetu. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, tukutane katika mada ijayo.